Wanaojizeekesha na hivyo vimanywele. Wakimaliza wanaondoa hivyo vitu, ukikutana naye barabarani huwezi kumjua. Wewe unabaki na ile picha unaweka kwenye nyumba yako. You are done. Nimetembea kwenye nyumba nyingi za wazungu hapa, wengine hawaweki, maana wengi wao wanajua hii hao ni wasanii. Lakini nyumba za sisi watu weusi, sisi ndugu zake wa Yesu, sisi ndio tumejaza hizo mamiungu kwenye nyumba zetu, na ni chanzo cha maombi yetu kutokujibiwa, maana tumeenda kinyume cha maandiko, tumeenda kinyume cha Biblia. Ile wewe tu kuleta ile picha kuweka kwenye ukuta ni maabudu ya sanamu tayari. Lakini unapoweka picha za baba yako, babu, baba mdogo, hizo zinaeleza ukoo wako ulikotoka. Just imagine hii picha ambayo nimeweka hapa ya baba yangu, niweke sasa ya mtu mwingine ambaye amecheza picha huko nje, nianze kuonyesha watoto wangu huyu ndio baba yangu, na ninajua kweli kwamba huyu si baba, huyu ni mtu alicheza movie ya baba. Ndio na
Asante sana.
ninapotosha hawa watoto wangu.
Nashukuru sana kabisa. Na natumai kwamba watazamaji wanatusikiza vizuri na wanatuelewa kabisa vizuri.
Twende na
So swali lingine nilikuwa nataka kuuliza. Asante kwanza, asante sana kwa kuweza kujibu. Mtazamaji, kumbuka huko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tuko tunazungumzia leo kuhusu je, kweli Yesu ni mzungu ama ni mweusi? Tuko tunapata jinsi gani mwalimu yuko natuelewesha kidogo kutoka hapo Australia, Melbourne, na tunaendelea kufuatilia vizuri kabisa. Ukiwa mwanafunzi mzuri utashika kitu baada ya hapa. So kwa hivyo ningependa tu kumuuliza mwalimu swali lingine. Sasa mwalimu, swali langu lingine ambalo nataka kuuliza ni hili. Nini inasababisha uwe na uhakika kwamba Yesu sio mzungu? Ndiyo, nimemaliza.
nini inasababisha niseme Yesu sio mzungu? Nimeshajibu hilo kwanza. Ninasema mimi ninaegemea kwenye maandiko na pia ninaegemea kwenye historia ya watu. Unaona, mara nyingi mimi sihangaiki sana na hii historia tuliyofunzwa na wazungu. Sometimes nakaa chini na meditate, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu wa historia, ila ninajua kwamba historia ili iwe na utamu, vipo vitu vingi vinavyoongezwa ndani vya kutaka tu kuremba hiyo historia, na vingi vyake si vya ukweli. Wazungu wanajaribu kukwepa kutoa ukweli kwenye vitabu ili wao waendelee kuonekana wako juu. Ni kama mtu aliyewinda simba alete historia, yeye hawezi kueleza vile simba naye alimkwaruza kule porini. Yeye atatuonyesha jinsi alivyokuwa na nguvu ya kuua simba, lakini hatatuonyesha simba naye alifanyaje kwake. Na kama yeye ana makovu makovu amekwaruzwa kwaruzwa, hatatuambia ni huyu simba, atasema labda alianguka sehemu ama sijui kuna alijikwaruza kwenye mti, hataongea kujitetea. Kwa hivyo mimi kinachofanya niseme niwe na uhakika kwamba Yesu sio mzungu, ninaangalia kihistoria na nikija kwenye maandiko, waliohusika na kifo cha Yesu ili kufanya hiyo kumweka kwenye msalaba na hayo mateso yote ni wazungu. Sasa wewe unaniambiaje wa Italy? Italy ni wapi? Sio Ulaya, sehemu za wazungu.
Ndio.
Na hawa ndio waliokuwa wanaongoza ulimwengu, watu Warumi. Warumi ndio walifanya hivyo na ndio walikuwa na hiyo sheria kwamba ikifika wakati wa sherehe wanaangalia miongoni mwa wahalifu wanawatundika kwenye misalaba. Hao waliokuwa wahalifu walikuwa watu weusi, wale Waisraeli waliogandamizwa. Sasa ndio walikuwa wanawekwa kwenye misalaba.
Na huyo Baraba ambaye pia alikuwa Mwisraeli amefungwa, ndiye alikuwa kwenye orodha ya kutolewa kipindi kile. Wakamsema waache Baraba wamweke Yesu, wakati Yesu alikuwa hata hajafikia kufungwa. Watu walikuwa wanatolewa kule ambao wamefungwa kwa muda, yeye hajawekwa hata gerezani, anasema hatundikwe mara moja. Waliomchongea ni ndugu zake wale makuhani, wakuwa makuhani na waandishi, kama hivi alivyochongewa Magufuli na wanasiasa wengine wa Tanzania. Sasa historia iko wazi kwamba huyu aliyehusika wamuue, waliokuwa wanafanya mauaji ni wazungu. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba Yesu ni mweusi. Wengine, acha nikwambie ndugu mtangazaji, wengine wanajaribu kuchukua ishu ya Yesu kiroho. Kuna sehemu ya Yesu kiroho, ile ya kumuita Mungu muweza yote nini na nini, mfalme wa amani, hiyo ndio area ya kiroho. Lakini mimi kwanza nikingali naangazia area ya kimwili. Ni mtu aliyekuwa na mwili. Hawakupeleka roho pale Golgotha, hawakuenda kutundika roho kwa sababu roho haionekani. Tusikilizane wachungaji, roho haionekani, ni mwili ndio uliopelekwa pale Golgotha. Wengine wanaanza kusema Yesu sio mweusi na sio mzungu, ina maana hakuwa na mwili. Lakini kama kweli Yesu alikuwa na mwili, lazima tumtambue kwa ngozi aliyokuwa nayo. Na hiyo ngozi mimi siitetei kwa sababu ananifanana, hapana. Naitetea kulingana na maandiko. Maandiko ya Biblia haya tuliyo nayo hayatoshi, yamefanyiwa ukarabati mwingi. Nimegundua mambo mengine kwenye kitabu cha Yeremia. Nilipokuwa Bible College kuna interpretation zingine sikuwekea maanani sana, lakini siku hizi nimekuja kugundua kuna sehemu wameweka Ethiopia ambayo haikuwa imewekwa Ethiopia zamani. So kuna vitu vingi vimerekebishwa kwenye haya maandiko, na ndio maana unakuta baada ya muda fulani new version inatoka, new version inatoka. Hatuwezi kuamini yote yaliyo hapa, lakini ukitumia common sense, uchunguze tulikotoka na kwenye tuko, utakubaliana na mimi kwamba Yesu ni mtu mweusi, kwa sababu ukienda kwa kitabu cha Ufunuo pia wanasema yeye ni mtu wa nywele za hivi zimejikunja kunja, ni mtu miguu yake inakaa kama dhahabu. So wanajaribu kuonyesha hizo rangi. Ukienda pia wakina Sulemani, kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na yule mwanamke Mshunami, wako wanajisifu vile wao ni weusi. Sasa na huyu huyu Yesu ametoka kwenye huo ukoo, sasa atakuwa na rangi gani? Mtoto wa Baleke atafanana nani? Mtoto wa Majaliwa atafanana nani? So huko ndiko Yesu alikokuja kwa jinsi ya kibinadamu. Ngozi yake ni tofauti na ngozi ya hawa wacheza movie. Na wakati nyinyi mtaanza kugundua huu kweli, ndio mtakuwa proud, mtakuwa mnaongea, si kuomba. Mimi ninaanza kutoka kwenye stage ya kuomba, nafika stage ya kudeclare, ya kunena. Bwana, ninaenda kazini, ulinzi wako wewe kama Mungu wa Israeli, kwa sababu nimeshajua Waisraeli ndio mababu zangu, enda pamoja nami. Ninaishia hapa. Watu wengine wanasema kila maombi umalizie kwa jina la Yesu.
Ni dogma kabisa.
No, hiyo ni dogma. Ongea maneno tu. Mungu, chakula ndio hiki. Kumbuka wale ambao hawana chakula. Na mnaweza kula tu direct. Mambo mengine hayahitaji kuremba remba. Fanya action. Kwa maana wewe ni mbarikiwa. Na kama tunakufa wengi ni kwa sababu hatujagundua sisi ni akina nani. Yesu ni mtu wetu. Yesu akikuja saa hii atakuja na sura iliyo tofauti na hii ya movie.
Kabisa.
Hata wachungaji watakimbia.
Sawa kabisa.
Huyu wa movie ndio mpinga Kristo.
Asante sana watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunataka kuambia kwamba hatutakuwa na muda mrefu sana na mwalimu, na kwa hivyo ningependa tu kukuambia kwamba kuna nambari ya simu hapo ambayo iko. Baada ya kumaliza hizi swali zetu, tunaweza kupatia dakika moja mbili ili tuweze kuangalia ikiwa unaweza kupiga simu, ikiwa unaweza kuwa na muda wa kutupigia, kutuuliza swali na mwalimu atajibia.
So najua kwamba hii ni jambo nzuri sana la kuweza kututoa katika ujinga fulani, tuelewe zaidi. Kuelewa sio mbaya. Unajua mjinga ni mubaya zaidi kuliko mpumbafu, kwa sababu asiyetaka kujua ndio mjinga zaidi. So kwa hivyo ningependa tu kuuliza mwalimu swali lingine, swali ambalo ningependa kuuliza mwalimu, kufatana na haya yote ambayo tumezungumza, na kweli kufatana na mimi naona kwamba una jitihada wala uko najaribu kupiganisha vitu fulani. So ningependa tu nikuulize hivi mwalimu, kufatana na harakati hizi ambazo unazo ama harakati zako ambazo unakuwa nazo, unafikiri utaweza kutoa watu katika hizi fikra? Kwa sababu watu tayari wameconcept, watu wameshika, watu wamekaa na hii kitu kwa miaka mingi sana.
Swali hilo ni swali nzuri.
So je, inawezekana wala unaona kufatana na wewe unaweza kufanya namna gani kusudi leo hizi fikra ambazo zimeingia kwa watu kwa muda mrefu ziweze kuwatoka ndani na waweze kuelewa?
Kuna jamaa mwingine
Karibu sana. Ndio. Ndio. Nimeona kuna mtu yuko anajaribu kupiga simu, lakini tatupatia muda kidogo ndugu.
kwa ajili ya hilo swali. Ni kweli kwamba nina jitihada za kutosha.
Tupatie dakika 2 tumalize hizi swali kisha tutakupatia nafasi ya kujibu.
Yeah.
Ndio.
Mimi niseme kwamba nina hizi jitihada nilizo nazo. Umesema unaonaje kwamba harakati hizo zitafaulu, kwa maana ni fikra imeingia kwa akili za watu kwa muda mrefu. Mimi nina imani kwamba zitafaulu. Kwa nini niseme zifaulu? Wazungu ili wafaulu kutugandamiza ni kitu ambacho hawakufanya kwa siku moja. Kwanza walianza na plan. Baada ya hiyo plan wakaanza kuifanyia kazi hiyo plan. Ilichukua muda watu wengine kukubali kubadilisha majina yao, wale wengine waliopelekwa Marekani. Haikuwa kitu rahisi, ilibidi watengeneze dictionary ya kuweka jina na maana yake, jina na maana yake. Ndio maana hiyo dictionary imehama kwa Google. Ukienda uangalie Aaron, wanakupa maana mazuri tu. Ukienda uangalie Solomon, maana mazuri tu.
Na ukweli ni kwamba ukiona Solomon alifanya mambo mabaya sana.
Hiyo yote ilitengenezwa kampeni miaka ili tuvutiwe na majina yao.
Tuna focus kwa mazuri tu.
Wakatoka kwenye majina yeah, linawekwa meaning nzuri pale. Ni kampeni ya kwamba wewe uchukue hilo jina. Hapo tena wameleta lugha. Lugha zile zilizoongewa zamani wakati wa kutugandamiza ni tofauti na hizi zinazoongewa. Sasa hii ni Kiingereza na Kifaransa kimezagaa, lakini hizo lugha hazikuwepo kipindi kile. Kulikuwa Kilatini na Kigiriki, vikachukua muda mrefu, lakini baadaye walikuja wakaficha lugha ya Egypt. Maana hii lugha ya Egypt hii ambayo uandishi ulianzia pale wakina Musa wote ndio lugha alikuwa amesomea, lakini hizo lugha zimefichwa kiasi kwamba wanasema Musa aliandika kwenye Kiebrania na nini, lakini kuna lugha zingine alikuwa amesoma pale, na ndio maana alikuwa na interact na watu wengi tofauti na ndugu zake. Sasa mpaka leo Kiingereza ndio kiko juu. Kumbuka ya kwamba vitu vinaenda na mifumo. Huu mfumo utaenda mwisho, kuna lugha zingine zitakuja kutokeza. Kama hii spidi ambayo Wachina wako nayo Afrika. Wachina wakifaulu kugandamiza Afrika, wataingiza lugha yao. Wachina wakifaulu kugandamiza Afrika, wataingiza dini yao. Sasa huu ukweli huu lazima usemwe kila mara. Mimi ninaamini ya kwamba si jambo la kuongea mara moja, ni jambo la kuongea over and over. Baada ya kuongea mara nyingi ndio watu wataanza kuelewa. Na mimi labda nitakuja nikufe kabla sijaona mabadiliko, lakini kuna wengine watajengea kwenye haya maelezo yangu, nao pia waje wafe Kabla hakujawa mabadiliko makubwa. Lakini mwisho wa siku huu ukweli ukishajulikana, hatua zitaanza kufanyika. Maana mtu kama mimi nimeshafanya hatua, huwezi ona picha yoyote kama hiyo kwangu. Huwezi niona mimi nikiomba kama nimefumba macho nianze kuona picha za wazungu kwenye akili zangu. Hakuna. Mimi ninapoomba sometimes naendanga karibu na kioo. Ninapojiangalia mimi nasema Mungu wa mababu zangu ananifanana mimi hivi. Na ndio maana alituma Yesu, na kwa sababu Yesu hakuwa mzungu wakamuua. Na si Yesu tu, wakati wa independence za Afrika viongozi wote walioinuka kuomba uhuru wengi waliuliwa kwa sababu hawakuwa wazungu. Unaona, sasa mimi nina imani kwamba hizi kampeni zitafaulu. Kama hivi tuko live kwenye television yako, kuna watu wanatusikia. Watu wataanza kufanya hatua. Mimi siwezi kuwashawishi watu kwa kuwafanya hatua kwa nguvu, lakini knowledge is power. Waingie kwenye maandiko waangalie, na msiishie tu kuangalia Bible, muangalie mpaka na Quran. Kuna ukweli mwingine mwingi ulio pale kwenye Quran, lakini kwa sababu sisi tunachukua vya juu juu, tunatumia ushabiki. Wengi tunatumia ushabiki, unaona hii ni ya Waislamu, mimi sitagusa hii. Hii ni ya Wakristo. Ni wazungu wamekuja kutugawagawa hivyo. Na siku nyingine nilikuambia mtangazaji kwamba hawa watu kwa sababu ya ujanja wa kutugawa walileta makanisa na majina tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuanze kuangalia ili tujifunze jinsi ya kufanya hatua. Mimi nimeshafanya hatua. Hatua ya kwanza ni kuangalia jinsi nitajitegemea. Hatua ya pili niwe natamka maneno na nayafanyia matendo. Hapana nifanye one week ninaomba chakula, ninafanya kesha ya kufunga na kuomba, wakati niko na backyard hapa. Hapa nyuma mimi nimepanda sukuma wiki. Sasa ninakula hiyo sukuma karibia mara tatu kwa wiki. Sasa kwa nini nikae niombeombe na nina sehemu ninaweza panda mboga na nikachuma baadaye nikaanza kula? Kwa nini tukae na kimaria hivi na kisanamu cha Yesu atusaidie? Vita vilivyo Kongo tutasaidiwa na hizo sanamu? Hizo sanamu zimetengenezwa na simenti, zitainukaje kuja kupigana vita? Lazima sisi tuweke mikono yetu pale, na kabla ya kwenda vitani tujiulize tunapigania nini? Ndio hivyo, mimi nina imani ndugu yangu kwamba pamoja na wewe, pamoja na watazamaji wengine, hizi kampeni zitafanya kazi. Ninajua ni vigumu mtu kutoka kwa mazoea, lakini baada ya muda hayo mazoea yataenda yanaisha. Mazoea yataenda yanaisha. Tunajua wanawake wengine wanafikiri ni wao wakishavaa nywele za mzungu ndio wanakuwa warembo. Sasa kama wewe mnakuwa mrembo kwa nywele za mtu mwingine, nikikupenda kwa hizo nywele za mtu mwingine, siku ambayo umeondoa hizo nywele, si upendo umeisha?
Ndio. Okay.
Kama sasa sisi tunajichubua, tunaona rangi yetu ndio mbaya, tunamtukana Mungu aliyetuumba na hii rangi. Wakati Mungu alisema nyinyi mtachukiwa na watu, nyinyi mtakuwa watu ambao hamtakuwa na ubora sana mbele za watu, lakini nyinyi ndio nimewapenda mimi.
Dunia itawachukia kabisa.
Mimi nimewapenda nyinyi. Sasa Mungu alitupenda sisi weusi. Ulishasikia wapi hii Israeli ya uongo, hii ya Asia?
Dunia itawachukia. Ndio.
Ulishasikia wapi imechukiwa? Mtu wa pale akienda everywhere anapokelewa.
Watawatesa, hiyo ni maandiko.
Lakini Mungu alisema nyinyi mtakosa watu wa kuwapokea.
Nasema watawatesa, hiyo vitu yote.
Dunia itawachukia. Sasa ni wakina nani wanachukiwa? Si ni Wabantu, watu weusi? Ni maandiko. Sasa wewe unafikiri ni mambo yaliyokwisha kupita. Ni mambo bado yanaendelea. Tumechukiwa na Watusi wenzetu weusi hao. Tunachukiwa na wazungu, ndio usiseme. Nikisema mzungu mpaka mtu aliye Marekani, Canada, Asia huko, hao wote wa China, wote ni wazungu, ni rangi yao moja. Huwezi kuwatofautisha. Sasa hao watu wote wanatuchukia. Sasa hatujiulizi kwa nini wanatuchukia, na wanapotuchukia wanatuletea kanisa.
Wanapotuletea kanisa, kuliko watuhimize tupande mboga, tupande vyakula vyetu, tukule kutoka kwenye mashamba, wanasema muache tu, tutawaletea msaada. Wanatuletea mahindi ambayo yamepandwa haraka haraka hapa kwao, na sisi tuna udongo pale, wanatuambia tushinde kanisani tukiomba. Sasa hatujiulizi, haya mahindi yameletwa Marekani saki 200. Ni wakina nani waliopanda hizi saki? Hao wote waliokuwa wakifanya kazi kwenye hizo shamba hawakuenda kanisa, lakini nyinyi mmeshinda kanisani, mnaletewa chakula na wapagani.
Asante sana. Asante sana.
Sasa ni wanani wabaya zaidi?
Nashukuru sana. Nimesema kwa watazamaji ya kwamba tuko na mwalimu wetu ambaye tuko naye kabisa hapa live na tunaendelea kabisa kuzungumza mambo.
Endelea baba, pokea swali
Tusema kwamba ukitaka kuja kupiga simu tutakupatia nafasi ili uweze kupiga simu kwenye nambari yetu. Swali nilikuwa nataka kusema, sio kwamba ni swali lakini ilikuwa tu ni kama kitu fulani. Juzi juzi hapa nimeona, mbele niulize hiyo swali ya juzi juzi. Nitaka tu kusema wakati ambapo nazungumza mwalimu kusema kwamba Yesu ni mweusi, kwa sababu nafikiri unazungumza Yesu ni mweusi kwa sababu wewe ni mweusi. Je, mzungu naye anaweza kusemaje kwa sababu naye ni mzungu? Akiingia katika hiyo hali yako ya kusema kwamba no, Yesu ni mzungu, si unaona kama tutafika mahali ambapo tutakuwa na wayesu wawili sasa? Lakini kumbuka tuliumbwa sote kwa mfano mmoja wa Mungu, na yani na sura ya Mungu. Donc cela veut dire kama ni mzungu yupo, inamaanisha mzungu anafanana Mungu na sisi weusi tunafanana Mungu. So tukisema kwamba Yesu ni mweusi na mzungu naye atapiga aseme afanye kampani yake kwamba Yesu ni mzungu. Sasa unaona hapo tunatembeaje? Je, tutafikia kwa ukomo kabisa wa kuwafikisha watu katika ufalme wa Mungu? Sitakuwa tuko tunajicontradict. Ndio.
vizuri. Mzungu naye atasema Yesu ni nani? Yesu hata hawezi kusema Yesu ni mweusi. Mimi nasema Yesu ni mweusi kwa sababu mimi ni mweusi. Hiyo sio kweli. Mimi sisemi kwa sababu Yesu, kwa sababu mimi ni mweusi. Mimi nasema kulingana na maandiko. Na ukumbuke ya kwamba aliyebadilisha haya maandiko ni yeye mzungu, kwa sababu alianza kutafuta vitu kwenye Bible ambavyo vitafanana na asili yake. Akakuta vitu vingi viko pale kwenye Bible havifanani asili yake, na nilivitaja wakati mwingine kama vile kuoa wake wengi. Wazungu hawana hiyo asili. Kupiana mke wa nduguyo, wazungu hawana hiyo asili. Kwenda jando, hii circumcision, wazungu hawana hizo asili. Unaona, sasa asili nyingi ziko hapo kwa Bible ni zetu, hata kuzaa watoto wengi hawana hizo asili zote na ziko kwa Bible. Ina maana hizi asili hizi zina wenyewe, ni asili zetu ambazo wazungu sasa walijaribu kufanya fanya kila wawezavyo ili waangalie kama watafiti na hii Bible. Ndio maana kuna ugomvi. Baadhi ya wazungu wanafahamu vizuri kwamba Yesu sio mzungu. Wanajaribu kusema oh, mzungu maana yake mtu wa Europe. No, mimi ninapoongea mzungu naongelea rangi. Rangi yetu na rangi ya hao wengine wa Europe, Asia, Marekani ni moja, ni tofauti rangi yetu. Ndio maana hata Afrika kuna wazungu wale wote walio kule juu, Maroc, Egypt, huko Libya, hawa wamezaana na watu wa Europe waliotoka Spain, Portugal, hizo area za karibu karibu. Walikuwa wanakuja na maboti tu wanakimbia wakati Asia huko Ulaya kulikuwa kumeharibika, wakazaana hizo area. Ndio maana Afrika pia kuna wazungu, sio continent ya watu weusi. Hiyo area yote inaitwa Middle East, hiyo ya Israeli, Lebanon, Jordan, Syria, hiyo yote ni Afrika, kwa sababu hiyo iko karibu sana na Egypt kuliko vile South Africa ilivyo na Madagascar. Lakini walijaribu kuitenga ili ishikane na huo ukweli wanaosema. Mzungu naye mpaka hivi ninavyoongea na wewe anasema wazi kwamba Yesu ni mzungu, maana anataka Mungu amfanane yeye. Kwa nini sasa sisi tusiende na theology ya kuonyesha Mungu wa kutufanana sisi?
Ndio.
Maana sisi tuna sapoti kubwa kwenye maandiko. Na point of correction hapo ndugu yangu, Mungu alimuumba mtu mmoja mweusi kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye udongo. Alipomuumba Adamu alimuumba kwenye udongo. Hakuna udongo ulio na hii rangi ya mzungu. Udongo mwingi una hii rangi yangu hii. Sasa huyo mtu alipewa uwezo wa kuzaa hizi rangi zingine. Nikiwa na maana gani? Wewe Baleke ukisema uzae na mzungu saa hii, mtoto atakayezaliwa atakuwa mzungu kirangi.
Ndio.
Siongelee hao watu wanaosema DNA sijui ni kirangi tu, rangi ya huyo mtoto asilimia kubwa itaenda kwa yule mzazi wa mzungu, maana huyo ana percentage ndogo ya kujichanga kwako.
Ya kujichanga kwake.
Wewe ndio una percentage kubwa ya kujichanga kwake. Na mwanamke wetu pia mweusi akitembea na mwanaume mzungu, mtoto atakayezaliwa hata kama ametoka kwenye tumbo la mama mweusi, huyo mtoto atakuwa mzungu, kwa sababu yeye huyo mwanamke ana percentage kubwa ya kujichanga kwa yule mzungu. Hapo ndipo busara ya Mungu ilipojenga, akamuumba mtu mweusi, kwa maana mtu mweusi atazaa hawa wengine. Ndio maana hata kwetu kuna wale wanaitwa albino. Hao maalbino ni wazungu kabisa, lakini unakuta baba na mama ni rangi kama ya Majaliwa, lakini hawa wanatoka na rangi ya mzungu, wanatofautiana nywele tu. Sasa unaweza kukubaliana na mimi kwamba mtu aliye kwa sura ya Mungu, hii sura tu ni mtu mweusi, maana yeye ndiyo original man aliyewaleta hawa wengine wote. Kwa sababu nilikuwa na mwalimu mmoja hapa anasema yeye ni Mwafrika, lakini unamuona ni mzungu. Anasema aliyezaa baba yake ni jamaa alitoka South Africa, ni Mzulu, akahamia Uingereza. Huyo mzee akaoa msichana wa pale, aliyezaliwa hapo ni baba yake ya huyo mwalimu wetu. Sasa huyo aliyezaliwa amezaliwa na percentage kubwa ya mzungu, kisha akaoa mzungu wa pale. Walipozaa wakazaa huyu mwalimu wetu. Sasa huyu mwalimu wetu anajigamba tu ati yeye amezaliwa kwa Wazulu, lakini hafanani hizo sura za Wazulu. Kwa sababu gani? Hiyo percentage imeisha.
Itachuya
Ni kama nguo nyeusi. Wewe unajua zile t-shirt za IRC nyeusi, ukishaivaa kwa muda mrefu na unaifuafua kila mara, inatokaga kwa weusi, inapauka, inaanza kuwa kama nyeupe.
kaki inaanza chukua kala ingine ya kimajivu.
Yeah, ina maana wazungu ni watu waliotoka kwetu wakapoteza rangi.
Lakini itarudia
Ndio maana hata wewe ukichukua mafuta haya walioyatengeneza ujipakepake, utaanza kupoteza hii rangi kufanana na ya kwao, lakini hakuna mafuta inaweza kuleta hii rangi yetu kwa mzungu.
kwa
Ngozi yao haiwezi kusupport kuingiza rangi hii yangu hii. Sasa ni Mungu amefanya hivyo. Tusiingie sana kwa mambo ya kiroho, mambo ya ufalme wa Mungu. Mungu ana watu wake ambao yeye ameandalia ufalme. Na sasa itakuwa na confusion kwa sababu wazungu wengi hawatakuwa kwenye huo ufalme. Maana watu wanaoharibu ulimwengu ni wazungu. Na tabiri nyingi za kina Yeremia, za kina Ezekieli, ukishuka kwenye hizo tabiri zote za kina Isaya zinaongelea uharibifu unaoletwa na mzungu. Kama Kongo hivi zimetoka wapi? Huyu Kalashnikov aliyefariki miaka kadhaa iliyopita alikuwa anajisifia ati yeye amefanya kitu ambayo Imeutikisa ulimwengu. Hii AK-47 anajisifia. Sasa utaniambia huyo Mungu atampokea kwenye ufalme? Hakuna. Hiyo mambo ya ufalme tumwachie Mungu. Lakini tunapokuwa hapa duniani tujue kwamba sisi tuna ile heri yote ya Mungu, na ndiyo maana tunachukiwa. Hatuwezi kuchukiwa bure. Watu wanasema oh, Afrika sio watu wazuri, wanafitiniana wao kwa wao. No, tunachongelewa. Watu wanachongeana wao kwa wao ili kutafuta faida za muda mfupi. Lakini hii kuchukiwa hii ni mzungu anayetuchukia na anatupandikizia hizo mbegu za kuchukiana miongoni mwetu ili ya kwamba tusiendelee. Na Mungu pia amewaacha wao. Kumbuka kitabu cha Warumi sura ya kwanza pale nasema Mungu aliwaacha waendelee na tamaa zao, mstari wa 18. Mungu ameacha hawa wazungu waendelee mpaka hivyo wamefika hatua ya kuoana wanaume wawili, wanawake wawili. Mungu anaacha waendelee na hizo tamaa zao. Mungu hahangaiki nao sana, anahangaika na watu wake ambao wamekosa maarifa, wameacha elimu iende zake. Wanakaa sasa na vinyago vya wasanii. Siku nzima mtu ako YouTube, Facebook, anaangalia vinyago vya wasanii, na yeye anataka kuwa na ngozi kama ya mzungu. Ni kama nguo inayochakaa sasa, ikitoka kwenye original color inaenda kwa kupauka. Niko na t-shirt ya yellow hapa. Saa hii ukiiona inakaa kama white kwa sababu imeshachakaa. Kila kitu kinapochakaa kinatoka from original color kinaenda white. Sasa mtu akijiita white, kwangu mimi ninaona kama ni matusi, kwa sababu ni kitu kilichochakaa na ni cha dunia tu. Wazungu wengi mwisho wao paradise yao ni duniani. Ndio maana unakuta wanataka sana kwenda kuchukua chukua madini kule kuja kutengeneza kwao. Hawana paradiso nyingine.
Wow.
Wacha tuishie hapo bwana.
Yeah, swali la mwisho ikiwa unaendelea bado kunisikiza, swali la mwisho ambalo niko nalo ni kwa, sio kwamba swali lakini kama sio kwamba ni swali lakini ni kama ni pendekezo kufuatana na harakati zako ambazo unazo. Nilikuwa nasema kwamba niliona hapa juzi juzi, niliona Wakongo, watu wa Kongo wanaimba, kuna mzungu alikuwa pale iko na wakaanza kuimba Yesu azaliawa, Yesu azaliawa. Na nikaona kwamba iko na uangalia naye anatembea na wako wanaenda. Sasa swali likawa, je, kila mzungu ambaye anafanana hiyo sura ndiyo anaitwa Yesu? Unajua enyewe ujinga ingine inabidi tuutoke ndani, na tunahitaji kabisa mkono wa Mungu kutuongoza, kwa sababu kuna ujinga nyingine ambayo tuko nayo. Tuliona siku moja Kenya, jamaa mmoja pia kama alikuwa anatembea milimani, ana viatu, akitembea vile, watu wakaanza kusema Yesu ameshuka. Unaona watu wanaanza kuabudu, watu wanaanza. Sasa swali linakuwa lingi sana, lakini mtu mweusi anaposema kwamba yeye ni Yesu, wanasema ni mjinga, pumbafu, amepagawa. So hii inakuwa kabisa ni kitu ambacho kinatuchanganya pia, lakini tunaomba ufunuzi wa Roho Mtakatifu kutuongoza zaidi, kwa sababu hatujui mwisho ni upi. Na nilikuwa najiuliza, je, sasa kufuatana na hizi harakati, je, ni lazima na sisi tufanye movie wa watu weusi ili kuweza kuangalia kwamba tunaweza kukomboa hii filamu ya watu weusi, ili kuweza kukomboa watu weusi katika ile njia pia kusema kwamba hapana, hakukuwa hivi.
Kitu ambacho tungefanya ni tukianza kupata huu ukweli, mzungu mara nyingi anatupiga na ignorance, ana ignore vitu vyetu. So ushaona hata hapo Canada unampelekea mzungu complain, mtoto wa mzungu amefanya mtoto wangu hivi. Kitu anachokupiga nacho ni kunyamaza. Kwa sababu wakianza kufanya na wewe vikao, utaongea ukweli mwingi kwenye hivyo vikao mpaka watakosa la kujibu. Sasa mara nyingi wao wanatupiga na kimya.
Kibaya chetu sisi tunaishia maneno tu ya kuongea, hatufikii vitendo. Mi nafikiri kufanya movie ya watu weusi ili kuoppose ile ya wazungu haitakuwa imesaidia. Zile za wazungu zimeenda sana, alafu hiyo yetu inaweza ikakosa views kwa sababu wale wataona kama kuna competition inayofanyika hapa. Kitu ambacho tungeanza kufanya sisi ni kuanza kuignore hizo jitihada wanazozifanya wazungu kwa ajili ya kutugandamiza. Kitu cha kwanza, tupige marufuku.